La kwanza tumezingatia kwamba tumetubia yote. Ya pili tumeangalia Biblia inasemaje. Ya tatu tumekuwa tayari, sio kama hatuko tayari. La nne tunang'oa mambo yote ambayo tumeyashikashika miaka na miaka iliyopita. Nini kinatokea? Isaya 38 mstari wa 17. Natoa pointi chache tu. Sasa ukiendelea kudumu katika mambo ya kufeli, katika mambo ya ajabu ajabu, shauri yako. Sasa 38:17, aliyesoma aliyepaona asome. 38:17.
Nitasoma.
Ndio.
Tazama, nalikuwa na uchungu
Tazama, palikuwa na uchungu
mwingi kwa ajili ya amani yangu,
mwingi kwa ajili ya amani yangu,
lakini kwa kunipenda
lakini kwa kunipenda
umeniokoa na shimo la uharibifu.
umeniokoa na shimo la uharibifu,
Kwa maana umezitupa dhambi zangu
kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yangu.
zote nyuma yangu.
Haleluya! Hebu sema, Mungu tupa dhambi zangu zote nyuma yangu. Rudia tena kwa kishindo. Haleluya! Dhambi ikisimama mbele huwezi kwenda hata mara moja, hata kwenye huduma, hata kama wewe umesoma madigrii 3600 siku kumi na ngapi, huendi mbali, kwa sababu mbele yako yako mambo yanakuwa daraja ya kuonana na Mungu wa kweli. Yako mambo yanakuwa vitu ya kukutana na Mungu wa kweli. Sasa Mungu anasema ni lazima achukue yale mambo yaliyokuwa mbele, ayatupe nyuma yako, yabaki kama historia, yabaki kama tu taratibu, yabaki kama kanuni, yabaki kama mila. Mbele ubakie wewe na Bwana mnatazama. Wewe unatazama uso wa Bwana na Mungu anakutazama wewe. Haleluya. Lakini kama itaendelea kusimama, kama itaendelea kusimama mbele yako, hutaona kitu, hutaona chochote. Mambo yatakuwa ni mazito. Unaomba kweli vizuri, unatoa kweli vizuri, lakini inawezekana kuna mambo ambayo yamesimama mbele kati yako wewe na Mungu, yanatenganisha. Sasa Isaya anatuambia neno la Bwana anasema, Mungu huyu ambaye aliona kabisa akachukia, lakini baadaye akatuokoa na ile shimo la uharibifu, akatupa dhambi zetu, akaweka nyuma yetu, akaweka nyuma yetu. Mbele yetu tunapokwenda, njia imebakia kuwa salama, njia imebakia kuwa safi, kwa sababu ule uovu na mashaka yametupwa nyuma yetu. Isaya anasisitiza, anasema umeniokoa na uharibifu. Kweli kila jambo unalolitenda ambalo si la haki linakuwa na uharibifu ndani yake, linakuwa na shida ndani yake. Ndio maana Mungu alisema ya kwamba siku utakapokula matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya, hakika siku hiyo utapoteza maisha, utakufa, utakwenda na maji. Maana yake dhambi inaleta uharibifu ndani yake. Inawezekana kabisa huko uharibifu mwingi kwenye maisha yako, kwa sababu wewe kuna mambo ambayo umeyatenda, unaendelea kuishi nayo, yanatafuna maisha yako, yanatafuna moyo wako, yanatafuna akili yako. Hata ukipangwa ukasema kaa kwenye uzee wa kanisa, huwezi kwenda kwenye uzee wa kanisa kwa sababu uharibifu umetawala. Tukisema kaa kwenye ushemasi, huwezi kwenda kwenye ushemasi kwa sababu uharibifu umetawala. Sasa leo hii ndio maana Bwana anasema anachukua dhambi zako, anaweka nyuma yako, ili utoke hapo ulipo uende mbele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utoke hapo ulipo uende mbele, utoke hapo ulipo uende mbele. Inawezekana kabisa wengine matatizo yanawapata kwa sababu walimkataa Yesu, kwa sababu walimkataa Masihi. Lakini kama utasogea, utajisogeza kwa Yesu, Mungu anasema ataondoa mauti, ataondoa sijui chuki, ataondoa si laana, ataondoa si mikosi, atatoa kila uharibifu, atauweka nyuma yako. Dhambi itakaa nyuma yako ili wewe uweze kutembea. Anasema Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kuna wakati unaweza ukaingia kwenye nyumba ya mtu, mshirika mwenzako anakuambia tushirikishane kwenye maombi, mnaanza kuomba, lakini ndani yenu kwa sababu neno hamjalielewa, wewe una mambo yako ya mwaka jana, yule ana mambo yake ya mwaka juzi, ukasikia sasa sauti ya kipepo inazungumza mule mule katika ile nyumba. Unaweza Unajikuta unakimbia, unakimbia kwa sababu ya hofu, hofu iliyokujia kwa sababu kuna uharibifu ambao umeletwa na yale matukio uliyoyafanya. Kuna uharibifu ambao umeletwa na yale matukio uliyoyafanya. Haleluya. Mwingine unamwona kabisa anahitaji kumpokea Yesu, unashindwa hata kumwambia ndugu yangu, nataka nikuongoze sala kwanza ya toba uokoke, baadaye nikupeleke kanisani, kwa sababu unajiona wewe mwenyewe unaungaunga, wokovu wako ni kuungaunga. Lakini Bwana anasema ukiona kuna halio, ingia mbele za Bwana, nenda kaseme kitu, katubu, mwambie Bwana, sasa ninatubu, sasa ninatubu, sasa ninatubu, sasa ninatubu. Kuna wimbo mmoja unasema hivi, narudi Yesu, narudi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tumefichwa katika mlango huu, tumefichwa kweli kweli, hakuna kuujia huu mlango. Kweli watu wanakufa na dhambi zao, wanakufa na mambo yao, wakati mlango wa toba na rehema upo.